Naam, assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa Qiblatain Online TV. Kama unavyoona hapa ndipo tunaanza msafara wetu wa kuelekea kwa Rushega hapa katika wilaya hii ya Lushoto ambayo inapatikana katika mkoa huu wa Tanga, na huo unauona hapo ni msafara wa Sheikh Othman Michael akiwa na takriban kama gari 11 mpaka 12 tulizotoka nazo Dar es Salaam. Na hapa ndio tutakapoanzia msafara wetu kuelekea katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe msafara huu umeanzia toka Dar es Salaam na hivi sasa ulishawasili hapa katika mji huu wa Lushoto katika kijiji cha Gare kinachopatikana hapa Lushoto. Sasa huo ni msafara ambao utaanzia hapa kuelekea katika sehemu ambako Sheikh Othman Michael alipoalikwa. Na kama ilivyoada, mpenzi mtazamaji wa Qiblatain Online TV, Sheikh Othman Michael hichi ndio kijiji ambacho alichozaliwa. Hichi ni kijiji ambacho alichozaliwa. Huku kote Sheikh Othman Michael yeye ndipo alipozaliwa. Sasa huwa na ada hiyo ya kuja kutembelea, kufurahia sehemu alipozaliwa. Sasa na hii leo tumekuja hapa katika hadhara ya Maulidi ya Mtume Muhammad. Na hii ndo ada yake Sheikh Othman Michael, huwa anakuja mara kwa mara katika kila msimu, katika kila mwaka, basi ni lazima atakuja zaidi ya mara moja au mara moja. Na hapa katika kijiji cha Gare Sheikh Othman Michael atakuwepo takriban kama siku tatu. Hii leo tuna siku kama ya pili, tuko hapa toka tulipowasili siku ya Ijumaa alfajiri tuliwasili hapa. Ikumbuke tulitoka Dar es Salaam tulitoka Dar es Salaam siku ya Alhamisi. Tulipata kidogo mtihani, tulitoka katika majira ya saa 7 siku ya Alhamisi majira ya saa 7 kamili, lakini tulipata mazongo kidogo njiani. Gari yetu moja kati ya hizi gari 13 iliharibika tulipofika katika sehemu moja ya Dar es Salaam. Tulikuwa tujatoka bado katika sehemu moja inaitwa Tabata. Basi tulipofika pale gari yetu iliharibika na ikabidi msafara wa Sheikh Othman Michael usimame takribani masaa kama 8 hivi. Na ilivyofika saa 2, saa 2 yani tokea saa 7, tokea saa 7, saa 7 mpaka saa 2 usiku ndipo msafara ule ulipoanza kuondoka kuelekea Lushoto. Na hapa leo kulikuwa na kihali kidogo cha mvua mvua, lakini Sheikh Othman Michael akapiga dua zake na inshallah dua imejibika, kwa sababu mvua ilikata kabisa na hali ya hewa imekuwa shwari. Na hapa tuko njiani tunaelekea katika kijiji jirani hapo ambako Sheikh Othman Michael amealikwa katika kutoa nasaha. Msafara huu tumeongozana na mashekhe mbalimbali akiwemo mtu maarufu kabisa Mwalimu Dimoso ambaye mtaalamu kidogo wa kutoa mada za ndoa. Huwa anagusa katika hata nyanja za malezi, anapita nazo huko. Basi tuko naye katika msafara huu Mwalimu Dimoso, lakini tuko na wakina na mashehe wengine mbalimbali akiwemo Hassan Monyo almaarufu kama Chuma cha Mkulanga. Wale watu wa Maulidi wanamjua huyu. Vile vile yupo Sheikh Omar Muhia. Wapenzi wa Maulidi, wafuatiliaji wa Maulidi wanamfahamu vizuri watu hawa. Basi Sheikh Othman Michael ndio haba yake hiyo ya kuhakikisha anakuja sehemu kama hizi, na takribani watu wengi sana walioongoza msafara huu kutoka Dar es Salaam ni watu takriban, yani si chini ya watu 30 mpaka 50 ambao wamekuja katika kuhakikisha wanampa sapoti Sheikh Othman Michael. Na hii kama nilivyokuambia hapo awali, hii ni kawaida yake. Ikumbukwe mwaka jana, mwaka juzi tulikuja kuhakikisha pia mambo yanakwenda sawa na Sheikh Othman kiukweli anakubalika katika sehemu hii, na ukizingatia ni sehemu ambayo Sheikh amezaliwa, amekuja na familia yake yote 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 yote. Na ikumbukwe kabisa Sheikh Othman Michael ni shekhe ambaye anafanya dua, anawasomea watu katika kituo chake pale Dar es Salaam ambapo kipo katika mji wa Dar es Salaam. Ukifika tu Buguruni Rozana pale, ukifika Buguruni Rozana basi lazima ukitaka kufanyiwa tiba za kisuna, kusomewa rukia, rukia iliyokuwa haina zengwe ndani yake, rukia sheria kabisa, basi unaweza kumuona Sheikh Othman Michael. Amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Wale watu ambao wapo Dar es Salaam, wengine wapo nje ya nchi wanalitambua hilo, na kuna baadhi ya vipindi vingi katika chaneli yetu hii ya Qiblatain Online TV tumevirusha ambavyo vinahusiana na mambo ya tiba ambavyo anazozifanya Sheikh Othman Michael. Msafara huu kiukweli ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Na hapa Sheikh atakwenda kuhudhuria sehemu hiyo ambapo amealikwa, na wakati yupo Dar es Salaam Sheikh alijaribu kufanya mawasiliano na watu waliopo huku ambao wamemwalika, kwa sababu ilibidi ifanyike hadhara moja ya Maulidi, lakini Sheikh akasema nitapendekeza ifanyike angalau hizo sehemu zote mbili, kwa sababu sehemu ya kwanza hii anayokwenda ni sehemu ambayo anakubalika, na sehemu ya pili pia ambako kesho inshallah Mwenyezi Mungu akituamsha salama tutaelekea huko katika kijiji hiki hiki ni jirani pia na sehemu hii ambako pia na huko anafahamika. Sasa akaona si mbaya awaombe watu wake wa karibu wafanye jambo hili kwa pamoja, angalau shekhe aweze kuhudhuria sehemu zote mbili. Kwa hivyo hii leo siku ya Jumamosi ya tarehe 11, basi shekhe ataanza katika hadhara hii ya Maulidi hapo katika kijiji cha jirani tu. Kwa huku wanapaita sehemu moja panapoitwa kwa Rushega. Sasa shekhe pia atatoa mawaidha yake, vile vile Mwalimu Dimoso pia atatoa mawaidha yake. Hii yote ni upendo, maana si haba shekhe amekuwa na ile hali ya kufika sehemu hizi, ukizingatia ni gharama kubwa kikweli, ni gharama kubwa anazozitumia, maana hizi gari takribani gari 13 zote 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 ni gari za Sheikh Othman Michael, ametoka nazo Dar es Salaam na amekuja nazo mpaka huko. Kiukweli anafanya makubwa sana huyu Sheikh, anafanya mambo makubwa ukizingatia gharama ni kubwa sana. Kwa wale watu wa magari wanajua gharama ya mafuta, kuweka mafuta gari zote hizi mpaka kutoka Dar es Salaam kusafiri mpaka hapa, na hawa watu wote waliopo katika magari haya, watu wote waliosafiri na shehe, basi gharama zote zinakuwa juu yake shehe. Kwa hiyo kiukweli anafanya mambo makubwa, na huu ni msafara sasa hivi tuko njiani tukielekea katika hadhara ya kwanza ya Maulid ambayo Sheikh Othman Michael amealikwa kwenda kusema chochote kitu. Yeye ni kama mgeni rasmi ambaye Amesafiri umbali mrefu kabisa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Lushoto. Sasa kiukweli ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa analolifanya. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuhakikisha anatenda mambo mengi ya kufurahisha, na amekuwa ni mtu wa kufundisha fundisha sana, kufundisha fundisha sana. Vile vile amekuwa akieleza au akitanabaisha mambo ambayo yanaweza mwanadamu mwingine akakuletea kipato. Amekuwa akieleza shehe, amekuwa akieleza dua mbalimbali za kujikinga, amekuwa akieleza dua mbalimbali za kupata kipato. Yani kiukweli ni mambo mengi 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 kabisa Sheikh anayafanya. Na hapa sasa ndio tunaingia katika ile hadhara ya Maulid ambayo katika kijiji hiki cha kama sikosei ni kwa Rushega, maana si mwenyeji sana wa mitaa hii, lakini hapa ndio tunaingia sasa. Ndio eneo lenyewe hapo chini watu wamejaa kabisa na mapokezi ni makubwa kikweli, wamejiandaa vizuri katika kuhakikisha shekhe anapokelewa vizuri.
Haya, asante sana. Mikaeli pamoja na jopo lake kama tunavyoona tayari washaingia katika uwanja inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, hii ni Qibla 10 Online TV.
Kwa heshima na taadhima, mashehe wangu, basi inshallah mnaambiwa karibuni sana.
Cha kufanya usiache kusubscribe YouTube channel yetu kuhakikisha unajifunza na unapata mambo mengi mengi mengi, unapata mawaidha mengi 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 kabisa kutokea hapa hapa Qibla 10 Online TV.
Asante, karibuni na mkae. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Tunafanya vizuri, tunajitahidi kukuletea kilicho bora mpenzi mtazamaji wetu. Na hii kiukweli lazima tuweke wazi, hivi vyombo vyetu vya dini au chaneli zetu za dini zinahitaji sana sana msaada wako, ndugu mpenzi mtazamaji. Yani tuweke wazi, yani tuna vitu vingi tunahitaji kuvifanya, lakini kwa upungufu au kwa uchache wa vifaa basi.
La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati at-tauhid. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamiran ila yaumin alqa. Awali ya yote nitangulize shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakazi wote wa Kwerushega na hata kina mama waliohudhuria wote, wallahi tunashukuru kwa husni istiqbali yenu, mapokezi yenu mazuri. Mmeacha mambo yenu, nyakati zenu, mmekuja kuungana nasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili akufungulieni riziki zenu, lakini pia waliokuwa wagonjwa wapoe, waliokuwa na madeni walipe, na Mwenyezi Mungu atupe urefu wa umri. Niko na Mwalimu Dimoso.
Nitajitahidi nisizungumze kifupi, lakini pia sio kirefu. Wale ambao watamsikia Mwalimu Dimoso naye vile vile akizungumza insha Allah. Lakini wazee wote waliokuwa nyuma yangu wakiongozwa na Ustadh Rauf na waandalizi wote wa shughuli hii, wallahi wote tunawashukuru na tunawaombea Mungu, Mungu awape badala. Amin, amina ya rabbal alamin. Tupo katika maulidi ya Mtume Muhammad, na tayari Mtume ashasifiwa katika barzanji, katika usomaji, lakini pia mkitizama pale katika mimbari ndogo pale katikati kabisa yuko mamangu mzazi. Nichukue fursa hii kutekeleza maagizo ya Allah akisema, nishkurli waliwalidaika, nishukuru mimi mun'imil awwal nilokuumba, thumma mun'iman, kisha washukuru wazazi wako wawili. Basi naye namshukuru kulea mimba yake mpaka nikazaliwa, akanikuza kwa mapenzi mpaka leo nasimama hapa. Na yule ambaye hakumshukuru mzazi wake, basi kwa hili akumbuke shukurani ya kimaneno, lakini shukurani pia ya kivitendo. Kwa ajili hiyo sasa basi naomba nizungumzie tarbia, nizungumzie malezi, nizungumzie malezi ya watoto, kwa sababu mbele yangu kuna kina mama. Yaani natoka Dar es Salaam mpaka hapa, nafikiria meseji gani itakuwa kombaini na nyinyi, nizungumzie malezi. Yule mama yule amenilea mimi, na nyie kina mama pia mmelea watoto. Ukisikia maana ya malezi, tarbia, nini malezi? Maana ya malezi ni mapenzi. Maana ya malezi ni mapenzi, kwamba yule unayemlea unataka awe kama wewe mara mbili yake. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakulea, ina maana ana mapenzi, anakutakia kheri. Na sidhani kwamba kuna mzazi yoyote anamtakia mtoto wake mabaya. Lakini taratibu na sheria zinatuonesha wazazi ni wawili, baba pamoja na mama. Lakini mlezi mkuu kitaratibu ni baba. Baba yeye ana 80% ya malezi mazuri kwa mtoto, wakati mama yeye ana 18% tu. Kina mama, kina baba, tuwavumilie. Kama mnataka watoto wenu wawe walimu, kama mnataka watoto wenu wakuwe na furaha, tuvumiliane sana ndani ya ndoa, kwa sababu mtoto yoyote atakayelelewa bila ya baba, itokee tu msaada wa Allah, hata awe mzee wa miaka 80 baadaye atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, atakuwa hayuko sawa, atakuwa mwenye kuzubaa kwa sababu alikosa malezi ya baba. Ndio maana hata kumbatizi la baba kwa mtoto lina vitamini nyingi kuliko hata kumbatizi la mama. Baba anatoa vitamini kwenye kifua cha mtoto. Leo ukiwa katika uwanja huu, na kuomba unisikilize sana, na nukta hizi kadhaa kadhaa uondoke nazo, tutarekebisha mambo mengi sana. Kila mmoja anamtakia mtoto wake kheri, lakini baadaye inakuwa kinyume, mtoto anakuwa mjeuri, anakuwa hasikii. Kila mwenye kukosea njia lazima apotee. Kwa hiyo leo maulidi ya Mtume Muhammad pamoja na mapenzi, pamoja na malezi, malezi kwa watoto. Ustadh Rauf, Ya lalasaf, baba wengi hawana muda na watoto. Baba wengi hatulei watoto. Mlezi wa mtoto ni baba na wala si mama. Sheria ya dini inatuelekeza, inasema ndama, mbuzi, mnyama, ndege akifiliwa na mama yake basi huwa yatima. Lakini binadamu akifiliwa na mama yake si yatima, ila akifiliwa na baba yake ni yatima. Mtume Muhammad aliitwa yatima, lakini aliishi na mamake mpaka miaka 6. Imamu Shafi aliitwa yatima, lakini pia aliishi na mamake muda mrefu. Hata Imamu Ibn Kathiri aliitwa yatima kwa sababu alikuwa na mama, baba hana. Na Sheikh Othman Maiko vile vile aliitwa yatima kwa sababu ni mtoto wa single mother yule pale. Mna bahati mliopata baba. Mimi toka nazaliwa sijawahi kuita baba. Hata leo ukiniambia fulani muite baba, sijazoea. Lakini tunao wenzetu tumesoma nao, wamezaa, wamejukuu, bado wanaita baba. Mmoja kati ya weke zangu nimekuja nao pale wawili, anampenda sana baba yake, na ukiongea story story za baba mara analia. Na babake hajafa kwa haraka, muda mrefu katumia, lakini mpaka leo akifika kwao atakaende ziara akamzuru babake, haitoshi bado analia. Na mara moja moja tukiamka utamkuta ana huzuni, vipi, nimemuota babangu, analia. Ameishi na babake, amenyonya vya kutosha, lakini bado anamkumbuka babake. Vipi sisi ambao hatujawahi kuita baba, lakini hatujali. Kuna watu wengine wana baba zao, lakini ni sawa na mayatima kwa design ya wababa waliowapata. Lakini pia wako baadhi ya kina mama power. Generator lile chukua. Chukua generator chap chap. Chukua mtu basi. Sasa hawasikii kule. Umeme ilitakiwa ile iwe ishasogezwa mapema generator. Sasa Nasoro iko wapi? Nasoro ana idea ya umeme, azime umeme wa TANESCO. Basi ashaenda. Na wallahi hatumtoi Mungu shukurani sisi watoto wa single mother, mpaka hapa tumekuwa tunasema alhamdulillah, na hongera zote tunawapa mama zetu ambao walisimama sehemu ya baba na sehemu ya mama. Kina baba wana sehemu bora ya malezi kwa watoto. Mtoto mmoja alimfuata babake akamwambia, baba, hembu nipe sifa za mwanaume bora ili nikiwa mtu mzima baadaye niwe mwanaume bora. Sifa za mwanaume bora ni yupi? Baba akamwambia mwanawe, barabara, baba bora sifa zake ni hizi: ni yule ambaye anasimamia familia yake kuhudumia. Baba bora ni yule ambaye ana discipline, anaikanya familia yake. Baba bora ni yule ambaye anafuatilia watoto wake kila kitu. Hizo ndio sifa za baba bora. Ukizifanya hizi, baadaye utakuwa baba bora. Yule mtoto akasema, basi inshallah nikiwa mkubwa nitakuwa kama mama ili niwe baba bora. Baba akamwambia, usiseme eti utakuwa kama mama, sema uwe kama mimi baba yako. Akamwambia hapana, so haya yote ulionieleza sijawahi kuyaona kwa baba, yote nimeyaona kwa mama. Mama ndo anatusimamia kila kitu, mama ndo anatuvisha, mama ndo anatulisha, mama ndo anatudiscipline. Mama hata kwenda chuo ndo anasimama na Ustadhi Rauf, anafika kule, mtoto amefika, lakini we baba sijaona haya. Ndio maana nikasema kuna mtu amekosa baba na mwingine ana baba, lakini wote draw. Kina baba, katika malezi yenu epukeni malezi ya aina nne. Malezi ya aina nne hayafai kwa kina baba. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza, ukatili dhidi ya watoto. Lazima tuwe na rahma sisi na watoto. Zamani alikuwepo dada mmoja katika counseling, akaja kusema, Sheikh Othman, wallahi mimi simpendi kabisa babangu. Wewe humpendi baba, wenzio tunatafuta baba. Asema mimi simpendi, na siku akifa yule mzee nikamdakiza, utakuwa huli? Ambia sio kulia, kuzika siendi, na ninamwombea laana mtoto wa kike huyo. Nikamwambia kulikoni? Asema babangu aliishi na sisi vibaya sana, aliishi kimabavu na ukatili. La mwanzo alikuwa akimpiga mamangu mbele ya uso wangu, ili nikosa. Wanawachuoni wamelikemea vikali, wanasema mtoto hata akiwa na umri wa miaka 2 ukimpiga mamake mbele yake, huyu mtoto atakuwa na kilema cha akili, hasahau ili tukio mpaka anaingia kaburini. Mke hakanywi mbele za watu abadan. Mtume ili kakataza. Mkeo una haki ya kumkanya, akikosea muite, njoo mama fulani. Na hata ile kumuita sio kwa action, njoo mpaka watu wajue kuna jambo. Angalia, mtu mmoja alikuwa kwenye mhadhara kama hivi, akazungumza, akakaribisha watu wachangie mada. Mmoja alipofika pale akasema, mabwana, mimi wallahi mimi ni mtu wa peponi, natoa sadaka na kwenda Maka kuhiji na kwenda hivi, na kama mimi nitakwenda motoni, basi atakayenitia motoni ni mke wangu. Na mke mwenyewe alikuwa pale pale. Huyu mke kisirani huyu, nikienda kuswali tu, wewe unaenda wapi? Wala hujaenda msikiti. Huyu ana yule mwanamke kashindwa pale pale, asema aha, kama umemwaga mboga, ngoja na mimi nimwage ugali hapo hapo. Usimkanye mbele za watu. Akasema akawa anampiga mamangu mbele yangu, mama akamwaga machozi. Watoto wakiona machozi ya mama, zile huzuni za mama zinahama kutoka kwa mama zinaingia kwa watoto. Ndio maana watoto wengi hawana mapenzi na baba yao kabisa. Yule mke wangu yule pale anampenda baba yake, na uhakika hajawahi kuyafanya hayo kina baba. Asema yule mzee akavuka mpaka akasema, hata huyu mtoto si damu yangu umenibambikia, na wallahi nitamuua huyu mtoto. Akasema kuanzia leo usimpe chakula changu, asile mpaka afe. Mama ni mama hata kama hana maana. Huu usemi huu niliuona kwenye kanga zamani ya mama yangu yule pale. Alikuwa na kanga yake akiandika, mama ni mama hata kama hana maana. Mama akamwambia mtoto wake Mwajuma, Babako kakataza usile, na nikikulisha atakuja kuniua. Sisi tunafuga mbwa, mimi nitakuwa nakuwekea chakula mwanangu. Kakukana babako, utaenda kula na mbwa pale. Damu yake kanizaa, ananikatili, basi nilikuwa yahe kwa kula na mbwa. Mama ambia Fatuma, mbwa anamaliza, nenda kale na mbwa. Huyu ni baba alonizaa. Tena akirudi, mbona hajafa? Kala wapi? Labda kwa majirani mme wangu. Nilikuwa asema simpendi babangu, namchukia, siku akifa siwezi kwenda katika kaburi lake. Ni baba wa sampuli gani wewe? Watoto ni zahara, watoto ni maua, hamutizami. Watu wanamaliza waganga, wanatafuta riziki ya watoto. Watu wanaenda mbio waruzukiwe watoto. Mnawajua watoto, ukijua watoto wanaumia na malezi mabaya ya wazee. Ndio maana hawa ni watoto hawajui jambo, lakini wameacha kelele kwa sababu wanazungumzwa watoto. Nisikilizeni nizungumze watoto. Kina baba ndio walezi, kina mama nisikilizeni hapa. Umri wa kumlea mtoto unaanza miaka mingapi? Inaanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hii miaka 0 mpaka miaka 4, wazee wenzangu, wazazi wenzangu, so nami nina watoto, huu ni umri wa utambulisho kwa mtoto. Ukitaka kujua mtoto anaanza kulelewa lini, kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Kipindi hichi kila sauti atakayoisikia, kila picha atakayoiona, ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Ni kipindi muhimu, na wazazi wengi wameghafilika na kipindi hichi, mpaka ashia kumsii matusi. Baba na mama wanaenda kukutana tendo la ndoa, kisa eti mtoto. Tena usikia mwanamke asema, ai, alikuwa na baba yake, mtoto vipi? Si mdogo, hajui kitu. Kakwambia nani? Haelewi kitu, haimaanishi hakiingii kitu kwake, ili limekatazwa. Kwanza kuna athari kwa mtoto. Kuna baadhi ya watoto utamkuta akikua kazubaa, kashangaa, we vipi? Mwisho mimi naona nimezaliwa hivi. Hajazaliwa hivi. Hakuna mtu aliozaliwa hivi. Kuna athari zinapatikana hapa. Mtoto huyu anatambulishwa nini? Ndio maana Mtume Muhammad akasema la mwanzo, kwa sababu mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona, atambulishwe azmatillah, aadhiniwe. Kisha akishaadhiniwa akimiwe, aambiwe mwanangu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unakimiwa majukumu, sauti hii inakutambulisha uje kutenda ibada. Kisha baada ya hapo, baba inatakiwa amchukue mtoto haraka sana, amweke kifuani mwake. Yani mtoto anaanza kunyonya kwa baba kabla ya mama, kwa sababu kile kifua cha baba, baba ana madini. Mtoto wa kike pole huwa akioga akajishika kifua chake kitakuwa vile vile, lakini mkono wa mwanaume ukianza kumgusagusa yanafunguka, kinafunguka kifua chake. Wale wazazi wanaojua kulea mwambie, we mtoto kweli ushakuwa mkubwa, mbona hichi kifua hakiendani na wewe? Ushaanza kushikwa shikwa. Mkono wa mwanaume una madini, kifua chake kina madini. Inatakiwa mzazi wa kiume kwa siku ambebe mtoto wake mara mbili, amweke kifuani mtoto anyonye, apate kapasiti nzuri, vitamini ziingie katika kichwa chake. Leo mume wako wewe umezaa, hata kumbeba mtoto wala hashughuliki wala hajui. Hawa watoto hawa ni mayatima tu kama tulivyokuwa sisi. Mtoto ametambulishwa nini? Miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi cha utambulisho dhidi ya mtoto. Kipindi hichi mtoto hajui kukosoa, chochote atakacholetewa atakubaliana nacho. Kwa hiyo miaka 0 ilinde sana hapa kwa mtoto. Lakini jengine, huyu mtoto ili tumlee vizuri, akishazaliwa anza kusema huyu mtoto si mali yako. Nisikilizeni, Baba, mtoto si mali yako. Mama, mtoto si mali yako. Mtoto si wako peke yako. Ukishaanza tu kujimilikisha, huyu mtoto ni mali yangu, wanawachuoni wasema kuna malezi mawili yatazaliwa hapo. Inawezekana ukaanza kumlea kiukatili. Sasa si simu yangu natumia ninavyotaka, gari yangu naendesha ninavyotaka, mtoto wangu napiga ninavyotaka, wala usinipangie. Utamlea vibaya. Nchi kama Marekani wanaandika namba ukutani, wanaambia mtoto akikufinya tu huyu tupigie, sisi tunakuja kumshughulikia. Unanyang'anywa mtoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hasira za mke wake, hasira za biashara, anampiga mtoto mpaka ataka kuua. Mimi katika umri wangu nilishawahi kushuhudia katika watu tuliokuwa nao, binti alipigwa na babake kavimba uso mzima, wala si kukanya kule. Kwa hiyo hichi kitendo cha kusema wangu ili ni kosa. Upande wa pili, ile kusema ni mali yangu, inawezekana pia ukamdekeza, ukamfanya lele mama, ukamharibia maisha yake, kila kitu. E bwana, mtoto ataharibikiwa, mwache, ni wangu, atakula nguvu zangu, mwache, simwachezee, mwache hivi. Huyu mtoto anakuwa lele mama, anaharibika kabisa. Matokeo ni baadaye. Kwenye ndoa kuna wanawake kwa sababu wamelelewa vibaya wanatusumbua. Kuna baadhi ya watoto wamenyanyaswa nyumbani, baada ya ule unyanyaso, kwa sababu mzazi alisema hiki ni changu, basi kila kukua anatamani siku moja atoke hapo nyumbani, niolewe, niondoke, nikipata maisha naondoka. Na wallahi kama atapata maisha akaenda South Africa, anakaa miaka 10 hapigi simu, kazima simu, harudi. Unamaliza waganga washamroga mwanangu, harudi nyumbani. Hapa hakuwa na malezi mazuri, kaondoka jumla. Yule mama yule hakulea hivyo, namshukuru. Ndio maana kila saa mimi tena sio kurudi, nimemchukua na kaa naye. Angefanya hivyo basi ingekuwa anateseka. Na wengi tuna watoto wamepotelea mjini wala hawatukumbuki. Tumeelewana vizuri, inna fi'la raddu fi'l. Kila action ina reaction kwa haraka sana, hasa kwa mtoto. Lakini pia kuna wengine, watoto wengine wamedekezwa sana na wazazi, mpaka mtoto kukaa pale nyumbani anakimisi kile chumba chake kuliko chochote. Hata akiolewa mtoto huyu ameolewa kimwili, lakini hisia zake na maisha yako nyumbani kwao. Kila kinachojiri anapiga simu nyumbani. Leo kaingia kanuna, mama mkwe kaja kanisema hivi, mpaka kila siku kule uadui. Wewe mambo ya nyumbani unayapeleka kwenu ya nini? Kalelewa hivyo. Kwa hiyo kitu kidogo tu, naona mama kaniambia nirudi, naona mama nifanye hivi. Malezi haya, malezi mabaya sana haya. Naomba nihame ili nimwachie Dimoso. Tutoke miaka 0 mpaka miaka 4, tuhame tena. Tutoke miaka 4 mpaka miaka 13. Hii miaka 4 mpaka 13 sote hapa, maisha mtu atakaopitikia pitishia hapa katikati ndo maisha atakaokuja kuishi baadaye kabisa. Malezi ya watoto yanahitaji ilmu. Hata kumlea mtoto wa kike na kumlea mtoto wa kiume kuna tofauti ya malezi, hawafanani. Mtoto wa kike mfano katika malezi yake, vile unavyomsumbua sumbua ndo anapenda, ndo mapenzi kwake. Swaiba, njoo, shaenda chuo mwanangu, umeshachukua daftari, hebu nione, hem njoo twende kwanza kidogo pale, hem njoo, hebu nikune mwanangu hapa. Mtoto wa kike hiki ndo anapenda. Mtoto wa kiume hapendi kusumbuliwa. Njoo kaniletee remote, njoo nenda kamwambie ananuna. Unaenda wapi? Chuo. Umeshachukua? Nimechukua ndio. Labda hunielewi. Hao watoto wakiwa watu wazima baadaye, mke na mume, mwanamke huwa anapenda kusumbuliwa, mwanaume hapendi kusumbuliwa. Utamkuta mwanamke anaanza kukupigia simu, wewe upo kazini, trrr. Kuna nini tena? Halo, niambie. Nilikuwa nasema ushafika kazini.
Piga simu za maana basi. Mimi najua kuna matatizo. Unakaa kidogo, unasikia simu inaingia, ngoja wife, wife, wife. Halo, niambie. Anakuuliza ushakula mme wangu? Wewe una matatizo, mtu mzima niulizwe kula tena? Lakini njoo upande wake, anakupigia simu, mume wangu, hata uniulizi nimekula. Angalia unavyohamaki. Wewe una akili we? Nikupe hela ya chakula afu nikuulize umekula, na usile, na usile. Yaani ni maumbile yalivyo. Yaani akifika miaka 15 sio mtoto wake tena, shoga yake. Wanataka kushirikiana, wanakaa kule jikoni wanaanza kukusema we baba. Lazima washirikiane. Lakini wanaume wameumbwa kukushindana, wanaushindani kina baba. Yaani ndio tumeumbwa hivyo, mwanaume umpeleki peleki mbishi. Kwa hiyo hata ukianza kuzungumzia maisha ya kupata utajiri, kwanza akili ya mwanaume inasafiri. Yeye mwenyewe kwanza ana kitu gani kwanza? Ukianza kuzungumzia kuishi na wanawake vizuri, akili ya mwanaume inasafiri. Yeye mwenyewe hajaacha. Yaani ndio tumeumbwa hivyo. Na mwanaume vile vile, ndio maana hata mwanaume ndani ya ndoa akikosana na mkewe, kosa akakosea yeye, kwa sababu tumeumbwa ushindani, ni vigumu sana kuomba msamaha. Au mnasemaje? Ambia hata kama, lakini na wewe si mjeuri bwana, haombi. Na hata haya ninayozungumza, akili ya mwanaume inasafiri. Mbona hata mimi naweza kuongea kama vile wewe unashindwa kuongea vile? Njoo useme uone mziki wake. Yaani ndio Mungu katuumba hivi. Sasa mabwana, kuhusiana na athari inayopatikana kwa watoto miaka 4 mpaka 13, maisha mtoto atakaopitia hapa kati ndo maisha atakuja kuishi baadaye. Tumewaona baadhi ya watu fulani wana tabia fulani fulani utu uzimani, lakini ukichunguza asilia yake udogoni. Waswahili wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea ule utoto wake. Wengi tumechezewa. Juzi niliona klipu moja mbaya sana, lakini pia ishawahi kupita klipu kama hiyo. Mtoto wa kike alikuwa amemweka mtoto mchanga mapajani mwake, mtoto wa bosi wake, mtoto mdogo, kisha akawa anambamiza ukutani, kambana na magoti, anampeleka ukutani. Angalia ukatili, anambamiza mtoto mchanga, boom, kichwa chake, anaambia mamako hataacha kunitukana. Anambamiza upande wa pili, uso wake na ukuta, pu, mamako hataacha kunitukana, atanilipa pesa zangu. Kaona haitoshi dada yule, akapanda juu ya sofa, akamweka mtoto chini, akaluka na uzito wake, kamlukia mtoto tumboni. Mauaji! Unyama gani huu? Kilichomfikisha hapo ujue ni nini? Mara nyingine ye mwenyewe ashawahi kupelekwa maisha ya kikatili. Ukimwona mtoto wako ana miaka 4, ana miaka 13, sio kipindi kila mtu unampa kumlelea mtoto wako, hapana. Shangazi yake anamtaka, kwanza mtizame shangazi ana malezi gani. Sijui nani yake anamtaka, mtizame yeye analeaje watoto ili watoto wasalimike. Hichi ni kipindi muhimu sana. Siku moja nilikuwa Kenya, nilishawahi kwenda Kenya Mombasa. Kuna redio yao moja inaitwa Redio Rahma. Nishawahi kuzungumzia malezi. Wakati namaliza mada yangu, basi mtu mmoja akanitembelea, kijana wa Kiarabu, na wala si mtuhumu wallahi. Akaniambia, ustadhi, unaniona? Nikamwambia nakuona. Mimi nishakwenda Umra, alafu nimeoa, alafu nina watoto na ninampenda mke wangu. Lakini ustadhi, ile athari ya miaka 4 mpaka 13 wallahi imenipata. Maneno yote umeniongelea mimi, unavyoniona hapa nimeenda Maka kwa Mtume Muhammad, lakini nina tabia za kishoga ustadhi. Na wapenda wanaume wenzangu na mimi nina mke. Nikamwambia kwa nini? Ambia ndani ya miaka 4 mpaka 13 hapa katikati, wakati naenda darasani ustadhi alikuwa akinichezea, nimeharibika tayari. Hichi ni kipindi muhimu sana, ni kipindi cha msingi sana wazazi kuwatizama watoto. Hawaachiwi achiwi hivi watoto. Baba wa leo, chukua mambo matano tu nikae zangu. Haya mambo kila mmoja akamlee kwayo mtoto. Mambo matano tu. Jambo la kwanza, ikiwa baba wewe ndo mlezi, jamani, namtaja baba, kina mama Wallahi sikunyang'anyeni ulezi, lakini mtoto anamwamini baba mara 10 kuliko mama. Mama kila siku anaishi na mtoto, mtoto wake wa kiume, mama taka nikakojoe. Utasikia nenda simama pale kakojoe mwanangu. Fatuma anakuja, mama nataka nikakojoe, chuchumaa pale mwanangu, njoo nikupe ziwa unyonye. Pamoja na yote, ndege ikipita utasikia ndege ya nani? Haya mama. Au gari ikipita gari ya nani? Hamjaamini bado. Hata mara nyingine mama yuko jikoni, moto umezuka, Mungu wangu, mtoto wa watu. Mtoto wa nani? Wa baba. Mtoto akipanda hapo juu hapo, mtu akipita tu, jishushe nkudake, haruki. Lakini akiwa baba yake, ukishangaa ashafika chini. Ukishangaa ashafika chini. Mtoto mmoja anamuuliza baba yake, baba, eti Ustadhi Raufu anatumia majini? Anasubiri comment ya baba. Baba akisema yeye ana majini yule, huyu mtoto humtoi katika itikadi kabisa. Ndio maana nafasi ya baba wanasema ikiwezekana wewe usimkanye mtoto vile anavyokuamini mtoto, usimuoneshe ubaya. Wazazi wengi tumeonesha ubaya kwa watoto mpaka anaonekana hatorithi huyu, mpaka inaonekana huyu baba kaelemea huku. Athari anayoipata mtoto, wanasema mtoto ukimpiga wewe baba, kwa vile anavyokuamini na kukubali, anaweza akafa hapo hapo, ila usimpige wewe, wewe mtafute mwenzio wa kukukanyia yule mtoto. Mwambie Ustadh Raufu, nakuletea mwanangu, akikosea mnyoshe. Ustadhi anampiga, atakuja kushtaki, baba, leo ustadhi alivyonipiga. Wewe unakuwa pamoja naye. Ah, upigaji huu si upigaji, kama kapiga ng'ombe watatuulia watoto. Pole mwanangu, nitaenda kuongea naye. Alafu huku nyuma unamng'onga, safi sana, umenyoshwa sana. Umeelewa vizuri eh? Mambo 10, nikupe mambo matano. Mlee mtoto wako awe na furaha, alete mtu mzima baadaye mwenye furaha. La mwanzo, kina baba. Kila baba kwa siku ajitahidi amkumbatie mtoto wake mara mbili. Yaani hii ni kima cha chini. Ukimwona mtoto anakukimbilia au simwache, mshike, mbebe, mweke kifuani mpaka avute zile vitamini. Mbebe mtoto tena, huku kumbeba na kumkumbatia kuendelee mpaka afikie miaka 12. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili, baba, unalotakiwa kufanya kwa mtoto ili akuwe na furaha, mpe uhuru wa kucheza, mpe nafasi ya kucheza. Michezo kwa mtoto inaongeza akili. Mnunulie na vitu vya kucheza, japokuwa unafuatilia pia anacheza nini. Ni wewe baba. Jambo la tatu, jali chakula chake na usingizi wake. Chakula kwa mtoto ni tiba, isiwe miida basi tumempa uhuru wa kucheza ndo aangalie TV mpaka saa 7 za usiku. Hapana, kwa sababu kesho haendi shule, lazima alale mapema mtoto vile vile. Lakini jambo la nne, mpe nafasi. Hapo namtaja mamangu, hapa nampa status. Sikilizeni jambo hili, sawa eh? Mpe nafasi mtoto wako ya kuonesha kipaji chake, mpe nafasi ya kuonesha talanta yake. Mfuatilie mtoto wako. Huyu mtoto wangu akiwaona watu fulani, watu gani, anakuwa anahamanika nao. Utamkuta mtoto mdogo akiwaona maustadhi naye anaanza kutoa hutuba kama wao, akiwaona wasomaji kama kina Sheikh Hassan Shah, naye mtoto unaona ana ghani ghani. Mfuatilie kidogo, muendeleze. Tunazika vipaji vingi sana. Mi zamani nilikuwa napenda sana magari. Yule pale mama yangu yule, tumeenda Lushoto, yale magari yale makosta, nalilia nitaka nipewe niondoke nalo lile kosta lile, sio kupanda, nitaka nipewe. Siku moja akachekwa, katoka Lushoto, inaonekana kanga yake imevimba, kila mmoja mwisho uinue mwisho, umebeba nini wewe? Kutizamwa, maskini kapita huko alikopita, kaokota lile gari la kuendesha ile, akalificha, ananiletea kwa sababu presha yangu magari tu magari tu. Wallahi wabillahi watallah, Mimi nakwenda Dar es Salaam kabla ya haya mambo ya kulingania, yani mimi ni mtu wa magari, na ukijua nina mzuka wa magari yale pale yale, chanzo ni lile la kule penye nia. Salamu alaikum warahmatullahi. Karibu Sheikh Moso.
Mashaallah.